Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mahojiano hapa na Crispus Yankim ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Umemsikia gavana wa Migori akizungumzia ukatili wa polisi katika eneo hilo na vilevile katika maeneo mengine kama vile Bungoma ambapo mtu mmoja ameuawa.
Naam.
Huko Busia jana kulikuwa na vurugu. Hapa Nairobi kuna baadhi ya watu ambao wameuawa tangu maandamano yaanze.
Mhm.
Je, kuna njia yoyote ambayo polisi inaweza kutumia kukabiliana na waandamanaji na vilevile kuweza kukabiliana na watu ambao wanavunja sheria kando na kuwaua?
Mhm. Nafikiri ndio kuna mbinu ambazo zinahitajika kutumika, na ukiangalia kitu kama kile tunachoita kama Public Service Order Act, nafikiri inaelezea bayana jinsi polisi wanaweza kukabiliana na uandamanaji. Na isitoshe inapaswa kukumbuka kwamba waandamanaji wana haki ya kikatiba kuweza kufanya hivyo. Lakini jambo la kusikitisha nafikiri ni vile vifo ambavyo tumeona vikitokea tangu shughuli hii ya uchaguzi ilipoanza. Nafikiri kuna wale wanasema imefikia 100, kuna wale wanasema 70, lakini jambo la kimsingi la kuzingatia ni je, ama swali la kujiuliza ni je, watu hawa waliweza kupigwa risasi kivipi?
70 na
Nafikiri kuna maswala ambayo yanaibuka pale, na pia haitakuwa bora kuwalaumu maafisa wote wa polisi, manake kuna wale kama jana na juzi, nafikiri tumeona kuna wale maafisa ambao ima faima wamekuwa wakijitolea kuhakikisha kwamba hawatumii ile live bullet ama risasi ya moja kwa moja kuweza kukabiliana na waandamanaji.
nguvu. Naam.
Nafikiri tukisonga mbele ni muhimu kuweza kujiuliza, je, taifa la Kenya limefikia ile hali ya kuweza kutenga eneo fulani ili kutoa nafasi kwa waandamanaji kuweza kutekeleza haki yao ya kikatiba?
Naam.
Nafikiri mambo kama hayo tukiweza kufanya hivyo tunaweza kusuluhisha baadhi ya mambo. Na pia niseme hivi, Mary, ni jambo la kusikitisha sisi kama taifa miaka 10 baadaye tuko katika hali sawia na ile iliyokuwepo mwaka 2007. Nafikiri hali hii inaibua maswali ya kimsingi. Je, sisi kama taifa tunahitaji kufanya nini ili kuweza kusuluhisha mchakato wa kisiasa ambao unapomalizika unatuacha na majonzi ama makovu ambayo hayawezi kupona miaka 5 baadaye? Kwa mfano, kwa sasa mwaka mmoja tumekuwa ni hali ya kisiasa, hali ya kisiasa, hali ya kisiasa, kampeni imekuwa mwaka mmoja.
Naam.
Kama taifa hakuna kitu ambacho tumekifanya mwaka mmoja uliopita. Tumekuwa tukizingatia tu yale mambo ya kisiasa, lakini ukizingatia ni mwananchi mwenyewe ambaye anaumia. Niseme hivi, na nafikiri nimeshawahi sema mara kadha wa kadha. Kuna mwanamuziki maarufu anaitwa kama Kakai Kilonzo. Nafikiri aliimba akasema kuna watu ambao, na niruhusu nitumie jina hilo, ambao wanataka kunyamba Kenya.
Naam.
Na je, wanaponyamba Kenya wanatuachia harufu na wanapanda ndege wanakwenda zao. Nafikiri Mkenya wa kawaida sharti amuone kila mwanasiasa kama mtu ambaye anataka kuchafua hali yetu ya kimazingira, na wanapochafua wao wako pamoja. Ni Mkenya ambaye ataumia. Nafikiri hilo tukiweza kuzingatia masuala kama hayo, sisi kama taifa tunaweza kujiponya. Jambo la pili nataka niseme hivi, kama taifa nafikiri tumefika wakati ambapo tunafaa kujiuliza swali na kusema, je, ni hatua zipi ambazo tunaweza kuchukua, iwe ni marekebisho ya kikatiba, iwe ni marekebisho ya kisheria, kuweza kuhakikisha kwamba kuna mshikamano wa kitaifa. Maanake hata kwa sasa ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atatangazwa kuwa mshindi, maanake tunatarajia hilo, jambo kuu ambalo atahitajika kufanya ni kuweza kuleta ule mshikamano wa kitaifa, national cohesion. Nafikiri hicho ndio kibarua kikubwa ambacho atakabiliana nacho. Maanake taifa limegawanyika, uchumi unaporomoka, hali si hali, viongozi wako pande tofauti, wanajiuliza je. Na nafikiri hotuba yake ya jana wakati alipokwenda kupiga kura kule Mutomo ilikuwa ya kufurahisha. Maanake alisema yuko tayari kuweza kuanzisha mazungumzo kati yake na Bwana Raila Odinga. Jambo jingine, je, tunahitaji kubadilisha sheria ili kuweza kuwa na wadhifa wa official opposition kama vile mambo ilikuwa zamani, ili kuweza kuwatambua ikiwa mnakwenda katika uchaguzi, yule ambaye anaibuka wa pili Ana kile ambacho anaweza kupeleka nyumbani na kusema ndio tulijaribu lakini tukashindwa, tukapata asilimia fulani ya kura ambazo zilipigwa, lakini kwa kuwa hatukuweza kupata kura ambazo zingetuwezesha kuingia Ikulu, turidhike na wadhifa huu wa official opposition, na kuna naibu na vile vile kuna marupurupu, tuwe kule bungeni tuweze kuisukuma serikali na kuweza kuhakikisha kwamba inawajibika kulingana na ule utaratibu na zile ahadi ambazo imetoa kwa wananchi.
Naam. Naam.
Nafikiri tukifanya hivyo tutaweza kuponya makovu mengi.
Naam.
Nafikiri pia jambo la kimsingi la kufanya ni kuweza kupanua zile nyadhifa ambazo tuko nazo katika taifa. Je, tunahitaji kuchunguza na kuangalia wadhifa wa waziri ambao kwa sasa katiba inasema kwamba ni 22. Je, tunahitaji kupenyeza penyeza hii katiba ili tuweze kubuni nyadhifa zingine ambazo pengine zitaweza kuwasitiri Wakenya fulani ili waweze kusema hii keki ya kitaifa pia tunaifurahia.
Lakini Yankem, kwani unamaanisha kwamba wanafaa kutengeneza nyadhifa zaidi ili baadhi ya wanasiasa wapate nafasi bila kuzingatia Wakenya? Je, ni kuhusiana na Wakenya ama kuhusiana na baadhi ya wanasiasa ambao wanasimama katika uchaguzi?
Mary, wajua jambo la kusikitisha ni kwamba sisi kama Wakenya, jinsi hali ilivyo kwa sasa ni kwamba si Wakenya, ni wanasiasa, tumbo zao.
Tumbo zao.
Na ni hali ya kusikitisha.
Naam.
Na ikiwa Mkenya anaridhika kwa kumfurahisha mwanasiasa, basi nafikiri tumpe haki yake.
Tumpe haki yake.
Maanake hata mwanasiasa ikiwa ni nani akishinda hii leo urais, ikiwa ni Mkikuyu atabakia ni Mkikuyu, ikiwa hana la kuweka mdomoni kesho atabakia vile vile, ikiwa ni nani, ikiwa ni Mjaluo atabakia vile vile.
Naam.
Haimaanishi kwamba mtu fulani akiingia katika ikulu, je, utapata ile nafasi ya kuwa na chakula kizuri, utakwenda ikulu. Kuna watu ambao hata hawajaenda ikulu takriban miaka 24 wakati rais mstaafu Daniel Arap Moi alikuwa katika ikulu, na wao ni Wakalenjin.
Naam.
Je, ndiposa nikasema nafikiri wakati umefika wa kujiuliza maswali ya kimsingi.
Naam.
Je, tunaweza kurekebisha vipi hali ya kitaifa ili kuweza kuhakikisha sisi kama Wakenya tunafurahikia utaifa kama Wakenya?
Naam. Naam. Asante sana Bwana Crispus Yankem.
Naam. Naam.
Hizo ni hoja ambazo zinaweza zua mjadala mkali sana hapa, na shukran sana kwa kuweza kuzungumza nasi na Wakenya bila shaka wamekusikia.
Naam. Asante.
Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye KTN News. Kivumbi 2017 kinaendelea. Namwona mwenzangu Mashirima Kapombe anavaa vidude vidude kama vile mwenzangu Sofia Wanuna anavyoviita. Yuko tayari kuchukua jukwaa hili mtazamaji, kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 2 usiku. Basi jukwaa hili namwachia Mashirima Kapombe na kutakia utazamaji mwema.